Kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu Young Africans kwamba sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuwache kama watoto yatima. Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans. Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari, ni lini umewahi kuona Yanga inacheza engineer hayupo? Ni lini mmeona Yanga ikitembeza bakuli? Ni lini mmeona Yanga ikifanya usajili mbovu? Kwa ndio maana sasa kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia. Mmojawapo ya key person, yani mmojawapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu. Ni kijana, ni msomi na ana uwezo, na tumeuona kwa macho, hatutakiwi mtu atuambie. Wote ni mashahidi kwamba wameona na wanafahamu fika kabisa kwamba ana mchango mkubwa kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote, kwa maana ya washabiki, wapenzi na wanachama wetu kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki mpaka tumefikia hatua hii, na tuseme kwamba ipo siku tunaendelea kuitumikia Yanga kwa namna nyingine, sio kwamba kuondoka katika uongozi basi ndio basi la kuitumikia Yanga. Kuna nafasi mbalimbali za kufanya kazi na Young Africa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya klabu ya Young Africa. Lakini kwenye swala hili la uchaguzi ambao tunalizungumzia leo, basi mgombea wetu ambaye amerudisha fomu ya leo, mimi kama mwenyekiti ninamuunga mkono kwa 100% kwamba ataisogeza Yanga hapa tulipofika naye, atatusogeza kwingine ambako wana Yanga wangependa kufika. Kwa maneno hayo nawashukuruni sana.
Ni Frederick Mwakalebela. Namsikia hapa akizungumza kwa upande wake na ameweka wazi kabisa hakuwa na nia ya kuendelea kugombea. Ayubu, vipi?
Bwana ujambo.
Bwana upo? Mambo mazito.
Hatari. Amefafanua kwa undani kwa kile ambacho yeye anakiamini kwamba ni katika nyakati, unajua uongozi sio kung'ang'ania, wakati mwingine unajaribu kukaribisha mawazo mengine mapya kwa ajili ya kuendesha sehemu husika. Kwa Mwakalebela anaona kwa muda ambao amehudumu kama makamu mwenyekiti, anaamini kwamba kwake yeye umetosha, ukizingatia katika hali ambayo wakati wanaipokea timu kila mmoja anafahamu hali ilivyokuwa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo anatoa nafasi kwa wengine kwenda kuiongoza Yanga, na kama yeye atahitajika huko mbele kwa ushauri na mawazo, anaweza kuutoa kutokana na experience ambayo yupo nayo ndani ya timu, na anaweza pia kushawishi wengine kujaribu kuunga kile ambacho kinafanya kama ni kizuri. Kwa hiyo unaweza kuona amejaribu kudadavua kila kitu kwa uwazi, kwa nini ameamua kukaa kando. Na kingine ambacho wengi wamekuwa na mashaka nacho ni hiki ambacho cha engineer kuingia. Yani kuna kwa sasa kila mtu anajaribu kumuona yeye ni part ya wadhamini, na kijaribu kuangalia kwa sababu tunajaribu kufananisha na upande wa pili. Wa upande wa pili udhamini tumeweza kumuona Mo alijiondoa kwenye kofia moja na kubaki sehemu moja kama mwenyekiti wa bodi, lakini pia ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ndio. Ni katiba ilimtaka hivyo ama?
Yes. Kwa hiyo tuna yes.
Katiba ilimtaka avue kofia moja baki na moja
Kwa hiyo tuna kwa undani zaidi tunaendelea kufuatilia, na kwa undani zaidi tutawaambia wasikilizaji wetu wa 107.3 UFM ni kipi ambacho kipo sahihi kwa hiki ambacho kimetokea hivi sasa.
juu ya Hersi kuwania nafasi ya urais, eh?
Yes.
Kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, katiba iliyopita,
Yes.
kipengele cha ukitaka nafasi hiyo uvue kofia moja kilikuwamo.
Kwa mujibu wa katiba hiyo iliyopita ambayo bado ilikuwa haijafanyiwa marekebisho, kilikuwamo hicho kipengele kwamba wewe mwamba kama uko huku chagua kofia,
Uwe huku uwe huku.
Uwe huku au uvua hiyo vaa hii, ama hii achana nayo, wengine wagombee, wewe baki kule. Lakini katiba ya sasa ambayo Yanga wanaendelea nayo wanasema kwamba hicho kipengele hakipo. Hayo ni kwa mujibu wa baadhi ya wajumbe wa klabu ya Young Africans kutoka kwenye matawi. Sasa sisi jukumu letu kutowabishia, na tutakachokifanya ni kufanya upembuzi yakinifu ili wenyewe washikadau watueleze kinaga ubaga kama hiyo katiba ya sasa inasema namna hiyo kwamba hicho kipengele hakipo. Kwa hiyo hata ukiwa na kofia 2, 3, 4 unaweza ukashika nafasi ya juu ya uongozi ama namna gani. Tumefanya jitihada kabla tujaingia kwenye kipindi hapa za kutafuta hiyo katiba mpya ya Young Africans. Bwana we. Kila tunayemwambia atupatie, anakwambia unataka kipengele kipi?
Ili akinyofoe
Akwambie.
Ili aniambie kipi unataka. Kaza, nataka sifa za viongozi. Mmoja mwamba akasema ngoja nikupigie picha nikutumie. Akanitumia kipengele kinachosema hizo sifa za uongozi, na kimeandika hiyo ni ibara ya 26 ya katiba ya Yanga ya sasa. Sifa za wagombea. Mtu yoyote anayegombea nafasi yoyote Young Africans Sports Club hana budi, hii hana budi maanake ni lazima kutimiza masharti yafuatayo: awe na sifa zinazotakiwa kwa nafasi husika, awe raia wa Tanzania, awe na uzoefu uliothibitishwa katika usimamizi wa michezo na hasa wa mpira wa miguu, asiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai na kuhukumiwa kifungo bila ya mbadala wa kutozwa faini, awe na umri kuanzia miaka 25 ambayo Injo anayo tayari na asizidi miaka 75
Shusha maji.
ambayo
ambayo Mvula ndo anainyemelea. Mambo mazito. Awe mwanachama hai wa Young Africans Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho.
cha miaka 4.
Mfululizo.
Kwa nafasi ya urais na makamu urais, awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambuliwa na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wawe na angalau elimu ya kidato cha 4. Kidato cha ngapi? Kidato
Chani.
huko mwisho maandishi yamekatika, lakini kidato na cheti cha elimu itakuwa ni kidato cha 4 na cheti cha elimu hiyo ya sekondari. Hiki ndicho kipengele ambacho huyu mjumbe amenitumia akaniambia kinapatikana ndani ya katiba mpya. Sijaona humo kipengele kinasema ukiwa na kofia hii huruhusiwi kuwania nafasi ya uongozi, ingawa wanasema katiba ya zamani kilikuwepo hicho kipengele. Na ndio maana tukasema kwa ahadi hapa wasikilizaji wetu tutafanya utaratibu wa kuendelea kuipekenyua, tutawaomba wahusika ili watupatie tuone ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika.
Kabisa.
Unataka kuzungumza nini mwanzo?
Nilikuwa nataka niongezee kwa Habibu Injo kitu ambacho tulikuwa tukimsikia pa Mwakalebela. Wanasema katika uongozi ni lazima uwe na uweledi. Sasa na ujitathmini kwamba mimi bana nimetosha hapa na niachie wengine kuendeleza haya ambayo yameendelezwa. Kwa nafikiri kwa kitu ambacho amefanya kwa Mwakalebela kwamba amejitathmini kwamba amefikia hapa na inabidi aachie kijiti kwa mtu mwingine. Kama unakumbuka Yanga inaenda katika mfumo ule wa transition na hata muundo wa kiongozi utabadilika tofauti na hapo awali. Kama nakumbuka Mara ya mwisho katika uchaguzi wa Yanga wa tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2019 kati tunaingia madarakani kina Dr. Mshindo Mbete Msola, ulikuwa muundo wake ni tofauti kwamba kwa ni mwenyekiti, lakini kuna makamu mwenyekiti na wajumbe wale. Lakini safari hii kutokana na yale mabadiliko manake kutakuwa na nafasi ya urais ambayo sasa hivi itakuwa ni kama mpya, na hata muundo wake utakuwa ni tofauti. Na maybe naona kwa watu ambao tuingia, kwa mfano mtu ili uwe upate nafasi ya kuingia katika vikao vya management lazima uwe na kwa mfano kama wewe ni mwenyekiti wa bodi ama ni rais, maana yake itakupa nafasi ya kuingia katika vikao husika. Kwa mfano upande wa pili ambao tunaona kule, kwa mfano hapo awali alikuwa ni mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, lakini baadaye ikabidi aachie ngazi na akachukua Salim Try Again. Ulikuwa unaona kwamba alikuwa inampa nafasi kuingia moja kwa moja katika kikao cha bodi ya wakurugenzi. Ina maana kwa watu wale wanachama na ile bodi ya wakurugenzi ambao kwa ujumla inaunda ile bodi ya wakurugenzi akiwa ndio mwenyekiti yeye. Kwa hiyo nafikiri kwa hili ambalo Yanga wanakwenda katika mfumo ama transition hii, nafikiri ameona ni bora aachie kwa kijiti kwa wengine, transformation aachie kwa wengine ambaye anaweza kulipeleka gurudumu lilipoanzia kwenda katika hatua nyingine ya kimaendeleo. Kwa nafikiri amefanya kitu cha uweledi, ndio kitu ambacho nimekiona katika ile ambalo amezungumza sasa hivi Frederick Mwakalebela.